Anaitwa Japhet Kaseba champion. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi na afya njema, niko vizuri kabisa kama kawaida. Niko chini ya kocha wangu Dame Omari Pelege. Tunajipanga vizuri kwa ajili ya mechi yetu tarehe 28 dhidi ya Imani Mapambano ambayo anategemea kucheza katika ukumbi mmoja huko Masaki. Najua vijana wa sasa hivi wanapenda sana kuongea na wanapenda kujaribu, wanataka kujaribu kupata njia ya kuteremkia katika mgongo wangu, lakini tunaweza kusema kwamba siku zote ng'ombe hazeeki maini. Na siku zote champion ni champion na ataendelea kubaki kwa champion. Alichokitafuta Mapambano najua atakipata, namtengenezea vitu vidogo vidogo sana kutokana na uwezo wake, lakini tunaweza kumsifu kwa sababu ni mjasiri na kubali kujaribu kuyavuka ya maji wakati akijua hajui kuogelea, lakini tunaweza kusema kwamba mwisho wa siku kuangalia naonyesha mchezo mzuri, mchezo wa kuburudika, lakini mwisho wa siku nitampiga kipigo ambacho ni kizuri ambacho mwenyewe ataridhika nacho pia.
Ukienda kukutana raundi ngapi?
Sijajua kati ya raundi 8 au raundi 10, lakini mimi niko tayari kukutana naye raundi zozote, hata kama raundi 20 niko tayari, kwa sababu lengo ni kumkaribisha, lengo ni kuwapa burudani wachezaji, lengo ni kuonyesha mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku lengo ni kushinda. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba sisi tuko mabingwa na bado ni mabingwa na tutaendelea kuwa mabingwa, na ndio maana najulikana kama Kaseba champion na always nitakuwa champion forever.
Uzito gani unacheza?
Tunataka kuchezea uzito wa kilo 79 light heavyweight, lakini yeye sijali weight yote atakayokuja nayo, mimi kwangu poa tu vile vile, na makazi kazi yani.
Kwa majina anaitwa Omari Pelege aka maarufu Dame. Nasema siku ya tarehe 28 watu wajitokeze kwa wingi kuja kuona Imani Mapambano jinsi anavyokalia KO. Maanake watu wanasema kwamba Japhet Kaseba si uwezo umeshuka, lakini sasa hivi nataka niwaaminishe kwamba Japhet Kaseba yule alikuwa anacheza kipindi kile kiwango kimeshuka, sasa hivi anacheza tofauti. Yaani watu wamuone jinsi Japhet Kaseba atacheza ngumi tofauti na wanavyofikiria. Imani Mapambano KO na musu. Kama hajafanya mazoezi, Imani Mapambano KO na musu. Imani Mapambano, naomba ujiandae kwa wingi, ujiandae vizuri sana kwa sababu hii game ni ngumu, sifikiri game nyepesi nyepesi. Imani Mapambano, jiandae, fanya mazoezi, hatutaki singizio. Si mara mazoezi nimedharau, sijafanya mazoezi, fanya mazoezi. Tarehe 28 sio mbali, siku zimekwisha. Sisi tumeshafanya mazoezi ya kutosha, yaani hapa sasa hivi ndio tunamalizia malizia tu mazoezi. Imani Mapambano, jiandae. Ukijiandaa vizuri, game itakuwa nzuri, mashabiki watafurahia. Lakini usipojiandaa vizuri, KO itakuhusu, kwa sababu Kaseba sasa hivi yuko vizuri sana. Ni hivyo tu nakwambieni.
Mashabiki tena Masaki pale.
Mashabiki naomba mjitokeze kwa wingi ndani ya Next Door pale Masaki, mje muone ladha ya ngumi. Masaki Next Door ni ukumbi mzuri ambao wenye usalama, na watu wenye fedha zao, watu ambao wenye heshima zao wanakuja pale. Kwa hiyo naomba mwai kwa wingi mje muangalie ngumi, ngumi zinapopigwa ni ngumi nzuri sana, ngumi ambazo yani usipime, yani ngumi ambazo hazijawahi kutokea.
Mawe.